Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Je, unajua kwamba unaweza kubadilisha kiwango chako cha furaha? Na ninaweza kubadilisha kiwango changu cha furaha kirahisi tu kwa kujifunza kuwekea msisitizo juu ya kile tulicho nacho badala ya kuwekea msisitizo juu ya kile tusichokuwa nacho. Usiku wa leo nataka kuzungumza kuhusu maudhi yaletwayo na matarajio yasiyokuwa halisi. Nataka ufikiri kuhusu maana ya hilo kwa sababu ninamwambia kila mtu wakati wote kujaa tumaini, na hilo manake ni kutarajia kwamba Mungu atafanya jambo kubwa maishani mwako. Kwa hivyo mimi ni mtu wa kuota, mtu wa maono makubwa, namtarajia Mungu afanye mambo yasiyowezekana. Lakini tunajitia wenyewe katika mtego wa maudhi wakati tunapoamini kwa ajili ya mambo ambayo Biblia yenyewe haijatuambia kwamba ni halisi. Na nilipata 10, nina hakika kuna nyingine nyingi. Lakini kwa kweli nafikiri kwamba wakati mwingi, kama kweli utakuwa wazi na usikilize hili, kwamba kwa kweli si watu wengine wanaotufanya tuhuzunike, ni yale tunayotarajia kutoka kwao. Kama mimi nilikuwa nikimtarajia Dave anifanye iwe na furaha wakati wote, na baada ya miaka mingi ya matarajio hayo, Mungu akasema acha kumpa Dave jukumu la furaha yako. Unaona, na pengine hapa kuna mtu anafanya hivyo, unakuwa kama unakasirika kwa sababu mtu ambaye mko katika uhusiano haendelei kukufurahisha, lakini labda unapaswa kuchukua jukumu la furaha yako na uamue kuwa na furaha katika Bwana. Ni lazima tujukumike kwa ajili ya mambo yetu. Kwa hivyo, hatimaye nilipoacha kumtegemea, hilo lilimuondolea Dave mzigo mkubwa. Au watu wengine wanatarajia watu wengine wawafanye wasikie vizuri kuhusu wao wenyewe kila wakati. Na unajua hilo linaweza tu kumchosha mtu. Yaani, unapomtegemea mtu kila mara akufanye uendelee kuhisi vizuri nawe uwe unajisikia tu vizuri kuhusu wewe mwenyewe, hatimaye utawachokesha watu, atakataa hata kuendelea kuwa na uhusiano wote na wewe. Kwa hivyo unapojua wewe ni nani katika Kristo na uhisi vizuri kuhusu wewe mwenyewe, basi huiweki kazi hiyo juu ya mtu mwingine na hufanya uhusiano ukawa mzuri na kamili. Hapa nina kauli chache za ufunguzi. Hatuishi maisha yetu juu ya kilele cha mlima. Na kukabiliana na uhalisi huo hutusaidia kuwa tayari kwa ajili ya maisha halisi. Unaona, hata ingawa ninaamini katika kuwa na ndoto kubwa, pia ni lazima tuwe tayari kwa ajili ya maisha halisi. Tuna wakati ambapo tunafurahia kwamba tuko juu ya kilele cha maisha, lakini sote tunajua kwamba karibu maisha yote tunaishi katika hali ya kawaida na ya kila siku, sivyo? Na nilikuwa nawaza kuhusu hili na likanivutia. Unajua, tunataka kuwa na ari wakati wote na tunataka kusisimka wakati wote, lakini ninasikia watu wakisema, na nahisi namna hii kama baada ya sikukuu ya Krismasi na ya mwaka mpya, una wakati mrefu wa vitu kuwa tofauti, na watu wengi watasema nitafurahi kurudia mpangilio wangu wa kila siku. Kwa hivyo kwa kweli tunapenda maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Tunahitaji kile ninachokiita kiungo cha maisha, mambo madogo ya ziada mara moja moja, sherehe ya kuzaliwa, rinda jipya, likizo. Tunahitaji vitu kama hivyo kutuamsha na kufanya mambo yawe tofauti. Lakini kusema kweli, wakati mwingi wa maisha ni kulala na kuamka, kulala na kuamka, kulala na kuamka, kulala na kuamka, na kwenda kazini, kusafisha nyumba, kumtazama mtu akiichafua na kuisafisha tena, kwenda kanisani, kurudi nyumbani, kwenda dukani, kula chakula, kusafisha vyombo. Sivyo? Wakati mwingi wa maisha ya kila siku ni tu. Kwa hivyo nafikiri ni mchezo mzuri sana wa kucheza na shetani, kumtazama tu akikufanya usiwe na raha na wewe usimwache afanye hivyo. Kwa sababu zaidi ya yote adui yetu hataki sisi tuwe na furaha. Ulimwengu ukijaa Wakristo wenye furaha, basi watu wengi zaidi watataka kuwa Wakristo. Amen. Yohana 10:10, mwizi huja ili Auwe, aibe na kuharibu. Lakini Yesu alisema, mimi nalikuja ili wawe na uzima na waufurahie uzima wao. Si kuwa na uzima tu, bali ufurahie uzima wako. Na hilo linamaanisha ni lazima tujifunze jinsi ya kufurahia maisha ya kawaida ya kila siku. Kusafisha nyumba, kufua, kubadilisha mafuta kwenye gari, kuendesha katika msongamano wa magari. Na kwa kweli tunapokuwa na uhusiano wa kweli wenye mshikamano wa sawa wa ndani na Mungu, tunaweza kufanya hivyo. Hiyo ndiyo furaha ya Bwana. Ni lazima tutambue kwamba kila siku haitakuwa siku ya kusisimua. Inaweza kuwa siku nzuri, lakini si lazima iwe siku ya kusisimua. Na kusema kweli, hata watu wanaoenda kanisani leo, na sisemi hivi ili ni waudhi, lakini watu walio hapa juu hisi hili. Wakati mwingi sana watu hutarajia waburudishwe wanapoenda kanisani, na hiyo iko mbali sana na vile tunavyopaswa kuhisi wakati tunapokuja. Na watu walio hapa juu, kuanzia timu ya kuabudu hadi kwa mhubiri hadi watu wa habari, chochote kile, hatupaswi kuhisi kama ambao tunalazimika kuwaburudisha. Tuko hapa kuambia mambo ambayo yatabadilisha maisha yenu na kuwaweka huru na kuwapitisha wiki ijayo na tabasamu katika nyuso zenu. Amen. Maisha ulio nayo ndiyo ulio nayo. Na kuyachukia hakutakupatia maisha mengine. Acha kuvikimbia vitu ulivyo navyo na ujifunze jinsi ya kuvikubali na kufurahia mahali ulipo sasa hivi. Maandiko kadhaa kuhusu kutosheka. Paulo alimwandikia Timotheo na akasema, lakini utauwa na kutosheka ni faida kubwa. Kwa maana hatukuleta chochote hapa ulimwenguni na hatuwezi kubeba chochote kutoka hapa ulimwenguni. Sasa tunasoma hilo andiko lakini ninataka tulichambue kwa dakika moja. Unajua, ulikuja ulimwenguni uchi, na yamkini muda si muda mtu fulani akakufungafunga katika blanketi ndogo au akakuvisha aina fulani ya kijinguo. Mwanangu wa mwisho alizaliwa masaa kadhaa kabla mkesha wa Krismasi, na kwa hivyo wakamwekea suti ya Santa Claus na kofia juu yake. Na kwa hivyo unakuja bila kitu kabisa, na kisha muda si muda mtu anakupa kitu na nguo za kuvaa. Na unapoaga dunia, mtu anaweza kuvisha nguo huo mwili wako ulio uchi na suti au rinda lako ulipendalo, lakini kila kitu ulicho nacho hakuna utakachoenda nacho, hata kitu kimoja. Nataka tu ufikirie. Ninajiuliza ni watu wangapi wameharibu uhusiano kwa sababu walikuwa wanashughulika na kutengeneza pesa nyingi zaidi. Na kisha wakati mwingi sana utawasikia hata kina baba wakisema, nilifanya hivi kwa ajili ya familia yangu, nilitaka ninyi watu muwe na kila kitu. Na kisha watoto wao wanakuwa na hawana aina yoyote ya uhusiano nao, kwa sababu kile ambacho watoto wao walitaka kwa kweli ni wao. Walitaka wakati wao, si lazima wawe walitaka pesa zao. Wengi wenu mnajua Tony Bennett ni nani, na unajua alisafiri kama mwinjilisti na alikuwa na shughuli nyingi sana maisha yake yote. Lakini watoto wake wote sasa, mmoja anaendesha senta ya mafanikio ya maisha kule Phoenix na mwingine anaendesha senta ya mafanikio ya maisha kule Los Angeles, na wote wamo katika huduma na ni familia nzuri sana. Na lakini watoto wake wametuambia jinsi haijalishi alikuwa wapi ulimwenguni, walipokuwa na mchezo wa kandanda au mchezo wa vikapu au chochote kile, angekuja kwa ndege kutoka kokote alikokuwa na kuwa katika michezo yao na kisha rudi kule alikopaswa kwenda kufanya kazi. Na hilo ndilo linalojenga uhusiano, ni wakati. Na nitakwambia ukweli, ni rahisi kwangu kumpa mtu pesa zangu kuliko wakati wangu. Nilisema hili siku ile nyingine, sisi tuna Wamarekani ndio watu wenye shughuli nyingi zaidi hapa duniani. Lakini nilitaka tu kuchukua muda tu kidogo kuchambua hilo, kukufanya ufikiri kuhusu unafanya nini. Unajua, unaweza kufanya kazi kwa bidii zaidi na usimakinike kwa uhusiano ili uweze kupata pesa zaidi na nyumba kubwa zaidi na gari nzuri zaidi na nguo chache zaidi na ile jozi fulani ya viatu na chochote kile. Na hiyo ni sawa, sisemi kwamba msifurahie vitu. Unajua, ninapenda vitu, lakini jambo linalovutia limefanyika kwangu. Kadri ninavyozidi kuzeeka ndivyo ninavyozidi kuudhika na vitu.
Yaani, ninatamani tu nitaandika kitabu kuhusu kuzeeka vizuri, na kichwa chake kidogo kitakuwa kuzeeka bila kuwa mzee, kwa sababu huna lazima ya kuwa mzee, lakini sote huzeeka. Na ninakwambia kufikia wakati utakapofikia umri wangu, na siufanyi umri wangu kuwa siri, nina miaka 75. Kufikia wakati utakapofikia umri wangu, kufikia wakati utakapofikia umri wangu, utakuwa umejifunza mengi sana kwa uzoefu. Na unajifunza kile ambacho ni muhimu na kile ambacho si muhimu. Na ninakuambia tu, uhusiano mzuri na thabiti, hasa na familia yako, ndilo jambo la thamani zaidi ulilo nalo. Na hutaki kuweka kitu kingine chochote mbele ya kufanya huo kuwa mzuri. Amen. Kwa hivyo, hukuleta chochote na hutaenda na chochote. Ninajua Wamisri walizika watu wao na vitu vyao vingi katika masanduku yao, lakini baada ya hapo hawakujali chochote kuhusu hivyo. Kwa hivyo, katika Wafilipi 4:11-13, Paulo alisema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza, kila mtu anasema nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Ninafurahi sana kwamba Paulo alisema alijifunza mambo. Alipoanza hakujua kila kitu. Na najiuliza hatimaye alijifunza namna gani kuwa radhi. Na inaendelea kusema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, Kristo. Lakini tunalichukulia hilo andiko nje ya muktadha wake wakati mwingine kufanya watu wahisi kama ambao wanaweza kufanya lolote watakalo, na hilo andiko halimaanishi hivyo. Alisema anaweza kudhiliwa na kivyovyote, na kivyovyote yeye angekuwa radhi, ninaweza kufanya yote kupitia kwa Kristo ambaye ndiye nguvu zangu. Kwa hivyo, mojawapo ya mambo makuu ambayo Mungu anataka tufanye ni kutumia nguvu zake ili tubaki vile vile bila kujali mambo yanayoendelea katika hali zetu. Unaona sasa, huo ni ukomavu wa kiroho, kuwa vile vile mzuri, mwenye upendo na mwenye furaha. Ninaenda kuzungumza na hawa watu, nyinyi jamaa. Jamani, hamfikiri kwamba uthabiti unapaswa kuwa lengo letu? Na unajua, wiki iliyopita nilikuwa na mtihani, sikuupita, ni lazima nitaufanya tena. Lakini hilo ndilo linalopaswa kuwa lengo letu. Kwa sababu kwa kweli kile ambacho shetani anajaribu, hajali kuhusu mambo yako, anataka tu kukukasirisha. Kwa sababu tunapokasirika tunasema mambo mengi ambayo hatumaanishi, na tunafanya maamuzi mengi mabaya, na hiyo huumiza ushuhuda wetu, na siku zote tunajuta baadaye kwamba tulifanya namna hiyo. Kwa hivyo ninataka kukualika ucheze mchezo ninaocheza mimi, na uone tu ni mara ngapi unaweza kumfanya shetani akasirike kwa kuwa thabiti. Unajua Dave husema nini wakati wote? Kutafanyika jambo ambalo hakutarajia, naye tu atasema tu, shetani, sikuvutiwa. Kama kwa mfano tuna ua katika nyumba yetu ambayo ina lango dogo la kuendeshwa na umeme, mahali ambapo tunapenya na kuegesha magari yetu. Na tulikuwa na shida na lango letu la umeme, na kwa hivyo tukalifanyia ukarabati kwa bei ya ghali kiasi, lakini waliweka kitu kikosa ndani yake. Basi Dave alipoendesha gari lake kupitia hapo, alikuwa hajaingia vizuri na lango likaifungia hiyo gari yake. Kwa hivyo upande mmoja wa gari lake ukakwaruza mahali parefu ambapo sasa tunalazimika kulipia, na hilo si rahisi kamwe. Na unaweza kusema, unaweza kukasirika sana, au unaweza kusema, unajua nini shetani, sikuvutiwa. Kwa sababu unajua nini? Jambo la msingi ndiyo hili. Atalazimika kuitengeneza na itagharimu kile itakachogharimu. Na kwa hivyo kuudhika na kukasirika hakubadilishi chochote maishani mwetu, inatufanya tu tuhuzunike. Kwa hivyo kama unataka kuwa na mwaka 2019 nzuri kweli kweli, tufanye uamuzi wa kuacha kuudhika kuhusu haya mambo yote madogo madogo ambayo hayaendi jinsi tunavyotaka, na tuwe halisi kidogo na tutambue kwamba maisha si kamilifu. Hakuna mtu mkamilifu, hakuna kanisa kamilifu, hakuna kazi kamilifu, hakuna rafiki mkamilifu, hakuna mtu yeyote anayeweza kukuoa ambaye atakuwa mkamilifu. Unaweza kumfukuza yule uliye naye wakati huu, lakini utapata matatizo mengi zaidi na yule atakayefuata.
Kwa hivyo kama una mmoja ambaye hata amepata mafunzo kidogo, kuwa na huyo. Endelea kuwa naye. Amen. Unaona, nafikiri kwamba Paulo mahali fulani alibadilisha mtazamo wake. Aliamua kuangalia mambo kwa njia tofauti kidogo. Kwa hivyo mambo kama haya yanapofanyika, unaonaje ukiangalia kama huyo ni shetani tu anajaribu kuniudhi? Unaweza kusema hilo pamoja nami, huyo ni shetani tu anajaribu kuniudhi. Nimekuwa hapo, nimefanya hilo. Asante. Sipotezi amani yangu, sipotezi furaha yangu. Mtu mmoja awali kidogo katika ibada alizungumza kuhusu kuhifadhi amani yetu, kwa sababu kuudhika hakubadilishi chochote. Hadithi kutoka katika maisha yangu ya muda mrefu sana uliopita, yani yamkini miaka 30 iliyopita, wakati ambapo ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuanza kujaribu kujifunza baadhi ya hizi kanuni. Yani kila wakati jambo halikwenda nilivyotaka niliudhika. Na sikuwa aina ya mtu aliyeudhika kimya kimya. Sikuwa mtu wa aina hiyo ambaye alikasirika tu ndani na unajua ajiwekee mwenyewe. Kama sikuvipenda, kila mtu kwa hiyo nyumba alijua kwamba sikuvipenda. Na hizi zilikuwa siku za awali wakati ambapo familia bado zilikula mlo wa jioni pamoja. Na kwa hivyo mlo wa jioni ulikuwa jambo kubwa. Nilikuwa natumia wakati mwingi sana kupika. Kawaida Dave alirudi nyumbani kutoka kazini kama saa 11:30 na tungekula kama saa 12 kasorobo. Nasi tulikuwa na watoto wanne na mimi na Dave sote tukikaa pande zote za meza, na kwa hivyo unapata chakula mezani na umefanya bidii na kiko hapo, na hata sijui kama bado anafanya hivyo siku hizi, lakini wakati huo meza zinaweza tengana na kulikuwa na ufa katikati, na ungeufungua na kuweka jani hapo ndani na kuufanya kuwa kubwa zaidi. Na kwa hivyo kila usiku, yani kila usiku kwenye mlo wa jioni, mtu angemwaga kitu cha uowevu. Na jambo kubwa, lengo lilikuwa kufuta kabla ya kuingia kwenye ufa wa meza, kwa sababu sote tulijua kwamba katika huo ufa mlikuwa na vitu, unajua vitu. Na kwa hivyo ningependa hatuwezi kula hata mlo mmoja bila mtu kuchafua.
Kwa kulia kwa sauti,
Je, kuna mtu yeyote anayejua hili? Na ningejaribu kwenda upesi na kukifuta, na kama sikukipata basi ningetambaa chini ya meza. Ningejaribu kukifuta, ningeingia chini ya miguu ya meza, na watoto wangenipiga mateke kichwani na kulia. Unajua. Usiku mmoja nikamsikia Mungu akiniambia waziwazi sana, Joyce, unatakiwa kujifunza kwenda na mtiririko, kwa sababu hasira zako zote hazitayafanya haya maziwa yarudi kutoka kwenye miguu ya meza, kutoka ukingo wa meza na yarudi kwenye glasi. Kwa hivyo kwa nini usisafishe tu kahifadhi amani yako na kufurahia mlo wako wa jioni? Kuna mtu yeyote anaweza kutumia hili usiku wa leo? Je, unajua ni nguvu za kiasi gani unazoweza kutumia kukasirika kweli kweli? Ni kama kazi ya masaa 8. Yaani kwa kumaanisha kukasirika kweli kweli na kisha kujaribu kutulia na kisha hatia yote unayohisi kuhusu jinsi ulivyofanya uonekane mjinga ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo mtazamo ni muhimu sana. Haijalishi tumeipata vibaya namna gani, siku zote inaweza kuwa vibaya zaidi. Na kile tunachotakiwa kujifunza kufanya ni kumshukuru Mungu kwamba mambo hayakuwa vibaya sana kuliko jinsi yanavyoweza kuwa, badala ya kuudhika juu ya mambo yaliyofanyika. Rafiki yangu wakati mmoja alikuwa amekaa kwenye dau, akienda katika ziara ya dau, alikuwa na aina fulani ya kiti cha nyasi kilichosukwa, na alikuwa amekaa ndani ya dau na alikuwa anaomba Zaburi 91 kuhusu malaika wake kumchukua mikononi mwao na kadhalika na kadhalika. Dau likapiga wimbi kubwa na akaanguka kichalichali na kichwa chake kikagongwa, na mara moja akaanza, silielewi, nilikuwa ninaomba Zaburi 91 na sijui kwa nini niligonga kichwa changu. Akasema Mungu akasema kwa wazi kabisa, hujakufa, si ndio? Tuendelee. Unajua nini? Baadhi yenu wanaweza kwenda nyumbani na mnaweza kubadilisha maisha yenu kwa kujaribu tu kubadilisha jinsi mlivyokuwa mkitazama mambo. Amen. Unajua watu wengi wanapata talaka Wanapata talaka kwa sababu wanaweka msisitizo wao sana kwa makosa ya wake au waume wao, kwamba hawaoni hata yale mambo walioyapenda yaliyofanya olewe nao. La, unataka nijaribu kwa njia tofauti? Sawa, nilikuwa natazama sinema nyingine na inaitwa Jambo kuhusu nafasi nyingine, Krismasi ya nafasi nyingine au jambo sijui. Basi hawa watu wawili huoana na wanakuwa na furaha, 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 wanapendezana, wanapendana sana, na baada ya miaka 4 mke hawezi kumvumilia tena, ni mvurugaji. Yeye yuko hivi na yuko vile, na yeye hayuko hivi na hayuko vile. Kwa hiyo anaelekea kwa wakili wa talaka akafungue kesi ya talaka apate talaka, na anapata ajali ya gari na anapoteza kumbukumbu. Hamkumbuki mmewe tena, na kwa hivyo ni lazima akutane naye tena na ajifunze kwamba yeye ni mumewe, na anafikiri ni mtu mzuri, anapenda hili kuhusu yeye, anapenda kile kuhusu yeye, anapenda kitu kingine kuhusu yeye, na ninajua itaishia wapi. Unaona, yaani ninajua ataishia kutambua tu kwamba alikuwa ameanza kuweka msisitizo wake juu ya makosa yake. Je, unajua kwamba unaweza kubadilisha kiwango chako cha furaha? Na ninaweza kubadilisha kiwango changu cha furaha kirahisi tu kwa kujifunza kuwekea msisitizo juu ya kile tulicho nacho badala ya kuwekea msisitizo juu ya kile tusichokuwa nacho. Sijui kuhusu wewe, lakini mara ya kwanza niliposikia jambo la aina hii, hasa lililofundishwa kwamba matarajio yetu ndiyo yanayotufanya tukose furaha, kwa kweli lilinisaidia sana, kwa sababu nilitambua kwamba wakati mwingi sana tunawatarajia watu wafanye mambo ambayo hata hayamo katika uwezo wao. Kwa sababu tu ungeweza kufanya jambo, huwezi kumtarajia mtu mwingine afanye hilo, kwa sababu wanaweza hata kuwa hawana nia hiyo kabisa. Na haina maana kabisa kujaribu kumfanya mtu awe mtu ambaye si yeye. Nimesema haina maana kabisa kujaribu kumfanya mtu awe mtu ambaye si yeye. Hiyo ndio sababu ni lazima uweke msisitizo juu ya mambo uliyopenda kuhusu yeye hapo mwanzo. Dave huosha vyombo, hilo linafunika kila kitu. Ingawa alivunja mojawapo ya glasi ninazopenda sana jana usiku. Bado tunajadili hilo. Sasa kuridhika hakumaanishi kwamba tukatae kubadilika. Lakini hapa kuna kile ambacho maana ya Kiyunani inajaribu kuonyesha kwamba kuridhika, wakati Paulo aliposema alitosheka, alikuwa amejifunza jinsi ya kuridhika, akidhiliwa au akiwa na vingi, aliridhika. Katika tafsiri ya zamani ya The Amplified inasema kutosheka kufikia mahali ambapo sikasiriki wala kubabaika. Haimaanishi ya kupenda mabadiliko. Ni wazi kwamba tunataka mabadiliko. Haimaanishi kwamba watu wengine hawafanyi makosa. Lakini kile ninachozungumzia ni tuwe wenye hekima ya kutosha kujiepusha na msongo mwingi wa mawazo na kuokoa nguvu nyingi kwa kuto na tuone tu ni vitu vingapi ambavyo adui anaweza kututupia, nasi tuwe tu thabiti. Nafikiri huu ungekuwa mchezo wa kufurahisha zaidi kuucheza. Jaribu uwezavyo shetani, mimi nitakuwa na furaha. Maisha hayataenda vile unavyotaka siku zote, lakini bado unaweza kuwa na furaha. Kile unachopaswa kufanya ni kuacha kufikiri kuhusu yale usiyokuwa nayo na uweke msisitizo wako kwa tumaini ulilo nalo katika Kristo.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.